Au Wakristo au watu ambao hawana Mungu, leo upendo huu haupo, kukaribishana hakupo, na hata muda akikukaribisha atabaki ananungunika, fulani ameniachia hasara, fulani amenilisha hasara, hii kuku ilikuwa imepanga nikaiuze, sasa ameila, nitafanyaje? Bwana tusaidie sana. Yaani unaweza ukaenda kwa mtu amekukaribisha au umeenda kumtembelea, amekuandalia, lakini bado utaondoka, atabaki ananungunika kwamba watu nao wanapenda kutembea hovyo hovyo, mimi nishaenda kwao. Wapo hawapo? Nani anaonyesha upendo amekukaribisha, alafu ukiondoka anabaki ananungunika. Na kanisani wamo, lakini anasema mukaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Beatrice, Biblia yako isemi hivyo? Hebu karibisha naye. Shema Severity, niangalie. Na ya pili yafanana hiyo, mupende jirani yako kama nafsi yako. Leo eneo hili la upendo linaendelea kushambuliwa na shetani. Juhudi ya kupendana ni chache sana. Ndio maana utakuta makanisani pamejaa majungu, pamejaa masengenyo, pamejaa unafiki. Ni kwa sababu neno upendo wa kweli halipo. Mtu unampenda huwezi ukamsengenya, si ni kweli? Yaani unanipenda alafu nisengenye na ukubali kabisa. Fundi mitambo nini? Four. Lakini masengenyo, eneo la masengenyo limekuwa ni kubwa mno. Barikiwe sana Bwana. Eneo la masengenyo ni kubwa mno na limekuwa ni tishio kwenye makanisa ya kiroho. Alafu nasema tuna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Niseme nisiseme? Upendo wa kweli umeshambuliwa, wa kumpenda mtu kama nafsi yako. Kama tungejipenda kama nafsi zetu, tusingeneneana uongo, tusingelisingiziana. Hii inaonyesha upendo wa kweli haupo. Haleluya wapendwa. Jana na mara kwa mara wanaliongea warokole kwa kukaribishana kwa kweli ni hakuna. Ndio maana hutakuta wamekaa sehemu moja kama wapagani, wanakula wanakunywa pamoja. Ndio mapagani tunasema ni mapagani. Ukiona mlokole amekununulia soda hiyo siku ulipolala, hadi sasa mwambie wewe, kwa mara mwisho umenunulia nani soda? Haleluya! Jiulize mara ya mwisho. Kama mchungaji mwenyewe hujawahi kumpa hata shilingi 500 ya jambo, huyo ndio utampa. Maana kuna washirika wa mwaka mzima huwezi kana kupa shilingi 500 ukanywe maji. Nawashukuru baadhi ya wapendwa na kwa anakuja kusalimia Bwana sema mchungaji anakuachaga keki, nasema huyo anaelewa. Lakini mwingine hakuna, miaka nenda rudi. Labda kwa wazee wa kanisa hivi, wao wana nini?
Mzee wa kanisa hiyo ukapigemo na take away. Mzee mshauri. Niseme nisiseme? Kwenye ndaa hayo tuko vizuri sana. Ni mchawi, ni mzinzi. Sijui kama mnawashikiaga na miguu au wazinzi. Ni mchawi, mnaroga wote. Wewe umemuonaje? Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kukuweka. Bwana asifiwe sana. Wewe umeelewaje kama ni mwasherati na wakati hujamshika ugoni au hujamshikia mguu, umeelewaje kama mko eneo? Inawezekana yeye alikuwa hapa na wewe ulikuwa pale. Si ni kweli? Kwa sababu naelewa kama mtu umemkuwa kwenye matatizo unapiga nini? Na wewe kwenye ulimwengu wa roho uko kitu hiki, unauonaje uchawi wewe? Barikiwe sana. Katika hayo mambo tuko. Hii inaonyesha kanisa la Mungu, upendo wa kumpenda mtu kama nafsi yako haupo. Kama ungelikuwepo, maana yake tungelisaidiana, maana yake tungelitembeleana, maana yake tungelikaribishana, maana yake tungelikula pamoja, maana yake ingekuwa ni kicheko na furaha. Lakini leo wapendwa, naona ili aonyeshe utakatifu inabidi akae nyumbani kwake siku hadi siku, wiki hadi, eti huo ndio utakatifu? Ni upagani. Sasa ile kitabu cha mwisho hapa ili tuangalie 24 mstari wa 12.
12.
Ehe.
Inasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapungua.
Ehe. Ndiyo. Asante. Ehe. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa au utapungua. Wapendwa katika Bwana, hebu eneo la upendo tulilinde sana. Maana yake tayari Yesu alishaona kule mbele dunia inavyoendelea kuna maasi yataongezeka na eneo la upendo litapoa au litapungua. Je, likipungua hawa watu wataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uangalie maasi au maovu yasikufanye kupunguza upendo wako kwa Mungu na kwa watu. Kwanza ni ndugu. Yake we maasi yamekuzingira. Maasi. Sasa tuko kwenye maasi. Eneo la upendo linazidi kushambuliwa. Maasi ni mengi. Ndio maana maasi mengi, maasi kwa sababu maasi mengi, ndio maana unaona watu, mtu anakaa kwa kujihofu na kujiogopa. Si ndio? Anakaa kwa kujiogopa. Hawezi akitembea anaogopa. Anaogopa kuomba msaada, nikiomba msaada wataanza kunisema. Inabidi afe na shida sana. Kwa sababu utaomba msaada, lakini ukiomba msaada tayari umewapa neno la kufanya la kuongea. Fulani, wewe rafiki msaidia, angelitoboa. Ilikuwa imeshamfika shingoni. Yaani inakuwa ni shida. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Hebu haya maasi tumuombe Mungu, kwa sababu Biblia imesema ni amri kuu mbili. Maana yake hilo eneo kinyang'anywa, yamkini mbinguni utaenda. Sasa utaenda kwa staili ipi? Humpendi Mungu, huwapendi watu, uko kivyako, wewe yani upo, yani haueleweki. Mbingu unaenda. Bwana asifiwe sana.
Maasi yamefanya watu wapoe kiroho, upendo upoe, watu wasaidiane, wasikaribishane, wasile pamoja, wasiwe pamoja, waharibiane mipango. Huyu akifanya hivi, huyu anajitahidi amuharibie hivi. Kweli sisi ilikuwa inatakiwa mwenzetu akifanikiwa tufurahi, si ndio? Mwenzetu akipata shida tuugue, ndio upendo wa kweli. Mwenzetu akibarikiwa unafurahi, tena unazidi kumuombea Mungu, endelea kumuongezea. Lakini kuna mwingine akibarikiwa unaomba kwamba bora angelikufa. Atakufa ni kweli, wewe utadumu. Haleluya! Wewe utadumu. Mwenye akifanikiwa unakasirika, yaani mwingine unaweza ukashangaa hamuongei, hamsalimiani na sababu haipo. Kumbe ukifuatilia kwa sababu umemzidi vitu fulani fulani. Si ni kweli? Yaani unashangaa kwa fulani ulikuwa unaongea vizuri, kuna nani, lakini unashangaa ule ukaribu unaanza kupotea kupotea. Kumbe ukifuatilia kuna maeneo Mungu amekuinua umemzidi, sasa anaona kama ni kero kwake. Ndio kanisa la tulionalo la nyakati za mwisho. Sio hapa Runazi, ni makanisa yote dunia. Umeenda kwake alafu baadaye umekuta manunguniko. Fulani alikuwa kwangu, aliniachia hasara nini na nini. Moyo si unakufa.